Karibu sana katika sehemu hii ya 24 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Frolian anayepatikana kwa simu nambari 0652 49 57 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 23 tuliishia pale ambapo wakati wazazi wa Lucy wako nyumbani kwa David na Lucy wakimpongeza Lucy kwa hatua ile nzuri ya kupata ujauzito, ghafla Lucy anapokea meseji ambayo ilimshtua sana. Je, ilikuwa na meseji gani na ilikuwa imetumwa na nani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 24. Hongera sana Lucy, na hiyo ni sehemu mojawapo ya mafanikio ya mwanadamu, na naamini mtoto huyu atakuja kuwa nuru itakayoangaza wengi katika ulimwengu huu. Baraka njema izidi kuwa juu yako. Ilikuwa ni meseji fupi ambayo ilikuwa imetumwa katika simu ya Lucy na ilikuwa imetoka kwa Bernard. Bernard alikuwa anampongeza Lucy kwa kupata ujauzito, alikuwa amemtumia meseji. Hofu ikamwingia sana Lucy kwa sababu alikuwa hajatarajia kabisa kama anaweza kupokea ujumbe kama ule kutoka kwa Bernard, na alikuwa anajiuliza sana. Alikuwa anajiuliza kwamba Bernard amejuaje kwamba yeye ni mjamzito. Alikuwa anajiuliza tu. Alikuwa anajiuliza kwamba Lucy Bernard amejuaje kwamba yeye ni mjamzito. Siku iliyofuata Lucy akaona ni vyema mtafute Bernard ili waweze kuzungumza, na waliweza kukubaliana na kukutana sehemu ambayo mara nyingi wakati walipokuwa bado pamoja walikuwa wanapenda kwenda. Ulikuwa na muda mrefu sana umepita bila wao kuweza kuonana na kukaa pamoja. Kwa hivyo kitendo cha kila mmoja kumuona mwenzake katika siku ile, Lucy alijikuta mwili mzima ukisisimka mno. Lucy alijikuta akisisimka sana katika mwili wake. Alikuwa anasisimka sana Lucy, na alishindwa kabisa kujizuia, na macho yake yakaanza kudondosha machozi, na hii ilikuwa ni kutokana na furaha kubwa aliyokuwa nayo. Alikuwa amefurahia sana kuonana na Bernard. Alimsogelea Bernard na kisha kumkumbatia kwa hisia mno, kama anavyosema Waswahili kwamba hata uwe kama una roho manda vipi au una roho ya chuma namna gani, lakini katika mapenzi ni lazima utajisalimisha tu. Na hii ndivyo ilivyokuwa kwa Bernard. Ndivyo ilivyokuwa kwa Bernard vile vile, pamoja na ujasiri wake wote na kuilazimisha nafsi yake kwamba ni lazima amsahau Lucy kwa sababu tayari alikuwa ameshakuwa mali ya mtu mwingine, lakini kitendo cha kukosa kuwa naye kwa muda mfupi tu alijikuta anashindwa kabisa kuzizuia hisia zake mbele ya mwanamke yule aliyekuwa anampenda kwa dhati. Alisalenda Bernard. Hakuweza kabisa kuzizuia hisia zake Bernard. Baada ya kuweza kusalimiana na kila mmoja kuweza kuonyesha furaha ya kumuona mwenzake, ndipo waliweza kuketi kwa pamoja na kisha kuzungumza. Walianza kuzungumza. Nimekumisi sana Bernard, nimekumisi mno mpenzi wangu, na sijui hata nikueleze nini kwa jinsi nilivyokuwa mpweke katika kipindi hiki chote ambacho sikuwa na wewe. Alizungumza kwa unyonge sana. Alikuwa ameishika mikono ya Bernard pale walipokuwa wamekaa. Natambua na kuelewa haya yote Lucy, na pia naomba ujue tu kwamba jinsi unavyotaabika wewe ndio hivyo pia hata mimi ninavyoumia na kuteseka, lakini naomba jitahidi kunisahau na wala usifikirie kabisa lolote juu yangu, na yale ambayo tulishawahi kufanya pamoja basi yasahau. Naomba usinifikirie. Siwezi Bernard, yani siwezi kabisa kuacha kukufikiria Bernard. Nakupenda zaidi ya mwanaume yeyote katika dunia hii. Ni wazazi tu walionilazimisha mimi kuwa na David, lakini napata wakati mgumu sana kwa maisha ambayo naishi sasa hivi. Aliendelea kuzungumza Lucy kwa simanzi mno, na Bernard akawa na kazi ya kumtuliza Lucy. Naomba ujitahidi kunisahau Lucy, na pia jitahidi kumfanya huyo mtoto aliye tumboni kwako awe nuru kwa watu wote, na asije kuishi katika mtazamo wa kutengeneza matabaka kama walivyofanya wazazi wako kwako. Alizungumza Bernard, na alipogusia tu kuhusiana na mtoto, Ndipo Lucy naye alipoamua kumweleza kwamba taarifa za yeye kuwa mjamzito ni nani aliyemjulisha. Alianza kumuuliza. Lucy alimuuliza Bernard kwamba ni nani alimwambia kwamba yeye ni mjamzito. Mama ndiye aliyenifahamisha Lucy. Ni mama. Nilikutana naye jana barabarani wakati nikiwa narudi sokoni kuchukua mizigo yangu ya biashara, na ndipo akaniambia kwamba wewe ni mjamzito. Alijibu Bernard na kumfahamisha Lucy kwamba mama yake ndiye aliyempa taarifa zile. Alimjibu vile Bernard, natambua wazazi wangu wanakuchukia sana. Inawezekana hata hizo taarifa za mama kukutaarifu ilikuwa ni kwa ajili ya kukukejeli tu, lakini naomba utambue kwamba mimba nilionayo ina siri nzito sana Bernard. Ina siri nzito. Siri nzito? Ni siri gani hiyo ambayo unazungumzia Lucy? Aliuliza Bernard kwa mshangao mkubwa sana. Naomba unisamehe sana kwa ile ambalo nitakalo kwenda kukwambia, lakini sina budi kwa sababu ni lazima nikueleze tu Bernard. Mhusika mkuu wa ujauzito huu ambao niko nao ni wewe Bernard na sio David, alizungumza Lucy na kumtaarifu Bernard. Zilikuwa ni taarifa ambazo zilimshtua sana Bernard. Alishindwa kabisa kumuelewa Lucy kwa lile ambalo alikuwa anazungumza. Alishindwa kabisa kumuelewa Lucy kwa jambo lile ambalo alikuwa amemueleza. Lucy, unazungumza nini Lucy? Una uhakika na hilo ambalo unazungumza? Kabisa Bernard, nina uhakika kwa ninalolizungumza. Mimi ndiye ninayejua baba halisi wa mtoto huyu nitakaye kwenda kumzaa, na baba mwenyewe ni wewe Bernard, kwa sababu baada tu ya kufanya vipimo hospitali, muda wa ujauzito ambao walinieleza daktari ilikuwa ni zaidi ya muda ambao nimeanza kuishi na David. Kwa hivyo wewe ndio mhusika wa mtoto huyu na sio David, alizungumza Lucy kwa msisitizo mkubwa. Alikuwa amezungumza vile Lucy kwa msisitizo mkubwa sana. Hofu ikazidi kumjaa kwa sababu zilikuwa ni taarifa zilizomuogopesha sana, na hii yote ilikuwa ni kutokana na mazingira aliyokuwepo sasa kati yake pamoja na familia ya mzee Renard. Ilikuwa ni vigumu sana kwake kuweza kulipokea na kulikubali jambo lile. Ikambidi awe na moyo wa kijasiri kuweza kuzungumza na Lucy kwa wakati ule. Alikuwa ameshtuka sana Bernard kwa taarifa zile. Alikuwa ameshtuka sana. Je, David anatambua kwamba yeye sio mhusika wa mimba hiyo? Mpaka sasa David pamoja na familia yangu yote hawafahamu lolote. Na kuomba sana tufanye lolote ambalo linawezekana tuweze kumlea mtoto wetu kwa pamoja mara baada ya kumzaa. Naomba sana Bernard. Da. Nashukuru sana kwa kutolisema hilo kwa mtu yoyote Lucy. Na naomba iendelee kubaki hivyo, na hata mtoto atakapozaliwa pia babake abaki kuwa David na sio mimi. Naomba iwe siri, alizungumza Bernard katika hali ya uchungu sana, kwa sababu kukosa wazazi, Lucy angepata fursa ya kumlea mtoto wake yeye mwenyewe, lakini aliona itakuwa ni ngumu sana kutokana na mazingira aliyopo. Kwa hivyo alikuwa anaomba iwe siri siku zote, iwe siri kwamba mimba si ya David bali ni ya Bernard. Jambo lile lilikuwa ni zaidi ya maumivu kwake, na ilimbidi akubali matokeo tu, na hiyo ni kutokana na hali halisi iliyokuwepo. Bernard akazidi kumsisitiza Lucy kwamba jambo lile liendelee kuwa siri, na hii ilikuwa ni kwa ajili ya usalama wao pamoja na mtoto aliyekuwa tumboni. Walitumia muda mwingi sana kuwa pamoja katika siku ile, na tena furaha ilizidi mara baada ya Bernard kutambua kwamba ujauzito alionao Lucy yeye ndiye muhusika, japo alikuwa amekubali kumpa nafasi ile David. Alikuwa amefurahi vile vile Bernard. Siku, miezi nayo ikazidi kusonga mbele, na mtoto akazidi kukua tumboni mwa mama yake, na kila wakati Bernard naye hakuwa na sita kumuuliza Lucy maendeleo ya mtoto, japo alikuwa anafanya kwa siri mno asiweze kugundulika. Alikuwa anamuuliza Lucy kwa siri sana. Ndani ya nyumba Lucy alionekana kubadilika sana, na licha ya David kujitahidi kuwa karibu na mpenzi wake Lucy, lakini ni wakati mgumu tu ndio aliokuwa anaupata, kwa sababu Lucy alikuwa sio msikivu, alikuwa amejawa na kiburi, alikuwa anamdharau sana David mpaka akabaki kujiuliza kwa nini Lucy alikuwa amebadilika ghafla namna ile. Alikuwa amebadilika sana Lucy mpaka David akawa anajiuliza ni kwa sababu gani Lucy amebadilika namna ile. David akajaribu kuomba ushauri kwa watu wa karibu wakiwemo wazazi wa Lucy juu ya yale yote aliyokuwa anakutana nayo kwa Lucy.
Lakini wengi walikuwa wakimueleza kwamba yampasa awe mvumilivu tu, kwa sababu hali ile ilikuwa ni ya kawaida sana kwa mtu mwenye hali kama ya Lucy kuweza kuwa nayo, kwa sababu alikuwa ni mjamzito. Kwa hivyo hali kama zile zilikuwa ni za kawaida. Alikuwa anapewa ushauri kama ule David. Pamoja na kuamini yote aliyokuwa anashauriwa na kuelezwa na kujitahidi kuwa mvumilivu, lakini upande wa Lucy ilikuwa ni tofauti kabisa. Licha ya ujauzito ule aliokuwa nao, lakini Lucy alikuwa anaamua kumtendea yale yote David, akiamini kwamba itafika siku David atachoka na kuomba waachane ili tu apate nafasi ya kurudi kwa Bernard. Alikuwa anaamini vile. Alikuwa anamuonyesha tabia za dharau David ili tu waachane na lengo aweze kurudi kwa Bernard, mwanaume aliyekuwa anampenda. Alikuwa na lengo lile Lucy. Lucy, umepatwa na nini lakini? Kwa nini kila wakati umekuwa mtu wa kunidharau na kunieleza maneno ya kashfa pasipokuwa na sababu yoyote? Nikudharau? Nikudharau kwa lipi ambalo uko nalo? Nazungumza ukweli. Wewe ni malaya David, na kwa taarifa yako kila unaolifanya mimi nalitambua. Hebu kaa chini kwanza tuzungumze Lucy. Hebu kaa chini mama. Tatizo ni nini mpenzi wangu? Mbona unanipa wakati mgumu sana mwenzako? Nashindwa hata kukaa kwa raha Lucy. Mimi ndio nakupa wakati mgumu au hivyo vijana mke vyako ndio vinakupa wakati mgumu? Hii yote ilikuwa ni sehemu ya maisha mapya ambayo alikuwa akiyapitia David, na alijikuta akiingia katika wakati mgumu sana pasipo kujua mwarobaini wa kuweza kuyatibu yale yote ulikuwa ni upi. Alikuwa anashindwa kabisa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 24 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 25 ndani ya Thamani ya Fukara.